Kibali ndani yetu, aendelee kututetea na kutupigania na kutukutanisha pamoja kama hivi, aendelee kutupa umoja. Tuombe. Asante Bwana Yesu kwa neema yako na kibali chako. Asante kwa uwezo wako na mamlaka yako, Mfalme amani. Tazama asubuhi ya leo, Mfalme amani, kabla hatujafanya chochote tunakukaribisha wewe, ukawe kiongozi wetu, ukawe msaada wetu, ukawe kiongozi katika hii ziara tunaenda kuifanya, Mfalme amani. Tunakukaribisha Mfalme amani, ukapate kutuzingira kwa uwezo wako na nguvu zako. Tunasema asante kwa neema yako na kibali chako ulichokiachilia ndani yetu. Asante kwa uwezo wako na pumzi ulioachilia ndani yetu. Tunakushukuru Mfalme amani, maana umeweza kutuonekania siku hii ya leo. Sio kwa akili zetu, bali ni kwa neema yako na kibali chako ambacho umeweza kuachilia ndani yetu mpaka tumeona siku hii ya leo tukiwa salama. Tunakushukuru kwa uwezo wako na mamlaka yako. Tunasema asante Mfalme amani kwa ajili ya familia zetu. Tunasema asante Mfalme amani kwa ajili ya kazi yetu. Tunasema asante Mfalme amani kwa ajili ya viongozi wetu. Tunasema asante Mfalme amani kwa ajili ya familia zao zote. Tunasema asante maana unazidi kutetea na kutupigania. Tunasema asante kwa ajili ya familia ya Kajenjere ambao ni pamoja na wafanyakazi wake wote. Tunakushukuru kwa umoja ulioachilia ndani yetu. Tunakushukuru kwa neema na kibali ulichokiachilia ndani yetu. Tunasema asante Mungu mwaminifu. Tunasema asante maana wewe unatosha. Tuna kila sababu ya kusema asante mbele za kiti chako cha enzi. Hata tukishukuru Bwana hatuwezi kuyamaliza. Lakini tunasema asante Bwana kwa haya ambayo tunayakumbuka, Mfalme amani. Yapo mengi sana ambayo umetutendea Bwana pasipata sisi kujua, lakini Bwana wewe unajua. Tunakushukuru kwa ajili ya yote uliyotutendea, Mfalme amani. Tunasema asante Bwana, endelea kuimarisha siku zetu na uendelee kuimarisha kazi yetu. Tunaomba ukapate kuendelea kutuunganisha na kutukutanisha pamoja, Mfalme amani. Maana wewe ni Mungu mwaminifu, hamna Mungu mwingine zaidi yako, Mfalme amani. Tazama tunajikabidhisha mikononi mwako, ukapate kuwa pamoja nasi hata tutakapotoka mahali hapa, ukapate kutuongoza na kutuzingira kwa uwezo wako na nguvu zako. Ukaachilie malaika zako wa ulinzi wakapate kutembea pamoja na sisi. Ukaachilie malaika zako wa ulinzi wakapate kuzilinda familia zetu. Ukaachilie malaika zako wa ulinzi wakapate kuilinda kampuni yetu. Ukaachilie malaika wa ulinzi wakapate kuendelea kuzingira mipaka yetu.
Kumuona kima chake chapita kima cha marijani. Mwanamke safi, safi.
Amina.
Mwanamke safi, safi. Wakati unaniambia safi, jua jioni kuna jambo. Kwa hiyo nataka kuona tunatakiwa kuendelea kuwa na furaha ili jioni kuna jambo. Amina. Tuketi.
Haki ya Mungu na tukae. Awali ya yote napenda kushukuru, kutoa shukrani kwa wageni wetu rasmi kwa kuitikia wito wetu. Tunashukuru sana, karibuni sana na tunawapenda sana. Ningependa tuongee kwa ufupi tu, tusiongee sana maana muda wa kazi nao. Ningependa kuzungumzia kuhusu wanawake. Jinsi tulivyo hapa, bosi wetu aliona kwamba tunaweza. Ndio maana unaona idadi kubwa ya kampuni yetu ni wakina dada, wakina mama, yani jumla ni wanawake. Kwamba bosi wetu alituamini, akajua kabisa mwanamke anafanyaje, anaweza. Kwa hiyo kwa kutuamini kwake, mimi naomba tusimwangushe, tuendelee kupambana, tuibebe kampuni mpaka ifike pale ambapo inapostahili kufika, yani ngazi ya juu kabisa. Mungu aendelee kututetea kwa hilo. Kwanza kabisa mwanamke unatakiwa ujiamini. Ukishajiamini ndio unaweza ukathubutu. Kwa hivyo basi sisi hapa tulivyo tulijiamini. Maana kwenda kumdai mteja Kariakoo jamani sio kitu rahisi. Kumfuata mteja tu unamkuta mbaba kavimba kama pale bosi wangu ndo kakaa dukani. Una habari tunaomba hela taka, sio kazi ndogo wala sio kazi rahisi, ni kujiamini. Kwa kuwa tulijiamini tukathubutu, ndio maana mpaka hapa tulipofika leo hii. Toka tumeanza hii kazi kama wakina mama, kuna wengine hapa wanalea watoto wao, wanasomesha watoto kupitia hii kazi, tunalipa kodi za nyumba, tunafanya mahitaji yetu kusaidia wazazi wetu, ndugu zetu, kwa kuwa tumejiamini. Kama mimi mwenyewe binafsi hapa nilipo, ni mama wa watoto watatu. Ni mama ambaye napambana na watoto wangu, na wahudumia mwenyewe, wako Mwanangu wa kwanza sasa hivi yuko form 6. Kwamba nilijiamini, nikathubutu na nikaweza. Kwa hiyo wanawake, kauli mbiu ya leo ni kujiamini. Ukishajiamini unathubutu.
Kwa maana hiyo jamani, mimi sitaongea mengi kwa sababu tupo na mtaalamu aliyobobea. Wanasema ukiona nyani mzee mishale mingi. Kwa maana hiyo sitaki kuharibu shughuli, lakini ishu ni kuwa na akiba. Yaani mpaka hapa tulipo, naamini sisi tunaweza kuweka akiba. Kwa sababu gani? Hizi sare tulizovaa zimekuja ghafla. Uongo kweli? Kweli. Tumeweza kuchukua vitenge, tumeshona, tumevaa, tumependeza. Hatujaweka akiba jamani? Tumeweka. Kwani tulikuwa na bajeti ya vitenge? Tumetoa kwenye akiba zetu. Kwa nini mambo mengine yasiende? Yanaenda. Ehe. Kwa maana hiyo tuendelee kujifunza kuweka akiba. Sisi wanawake tunakuwaga na vibubu vyetu pembeni. Uongo? Kweli. Vile vibubu vinatusaidia kusovu vitu vidogo vidogo ambavyo kina baba wanasema ukiwaambia vile vidogo vidogo wanapuuzia. Kwa hiyo sisi wanawake ndio tunafanyeje? Tunavifanya. Na sisi ambao bado tuko masingoledi, tujitahidi na sisi tuwe tunaweka akiba. Hiyo akiba iwe na kingine cha kufanyeje? Cha kufanyia. Si ndio jamani? Ndio. Akiba kazi yake kufanya vitu vya ziada na sio akiba ya kwenda kusukia. Samani hapo vipi? Akiba sio ya kwenda kusukia wala sio ya kuendea sijui, sio ya michango pia. Akiba ni kwa ajili ya mambo endelevu mengine. Tumeelewana hapo? Na imani sasa watu wataweka akiba na mwakani tutaongea vitu vingine. Hapo sawa. Mwanamke anaweza? Anaweza. Mwanamke kujiamini. Nimependa dada yetu pale alivyogongelea msumari kwenye kumfesi mwanaume ukiwa unamdai hela taka. Usimuogope. Hana lolote. Usimuogope, sisi ni jeshi kubwa. Nimetumwa kazini. Nimetumwa. Na nina vibali vyote. Kuanzia kwa Mungu mpaka kwa mwajiri wangu. Mimi siwezi kukuogopa.
Amina.
Siwezi kufanyeje? Nimetumwa. Yaani nimeamka asubuhi, ninaenda kazini, ninamaanisha ninaenda kufanya nini? Si ndio jamani? Ndio. Kwa maana hiyo nikikufuata, nikudai hela, ninamaanisha nipo kazini. Yaani hiyo ndio inayotakiwa, kujiamini. Yaani usikubali kushindwa. Kwa nini ushindwe?
Amina.
Yaani kwa nini ushindwe?
Amina.
Una kitu gani kinachokufanya wewe ushindwe?
No.
Chochote unachokitaka kinawezekana unless uwe hujataka. Chukueni hilo jamani. Hapa duniani chochote kinawezekana.
Akatuambia kwamba jinsi ulivyo ni matokeo ya unavyokula. Kwamba jinsi ulivyo ni matokeo ya unavyokula. Kwa hiyo ukijikataa mwenyewe kuwa katika hiyo hali, utajiongeza kwa namna gani? Sio lazima unaweza kufanya kazi ukasema hata unakopesha vitenge. Unaweza ukawa unakopesha hata viperfume vidogo vidogo. Yaani vitu ambavyo vinakuingizia hela ndogo ndogo ambayo nyingine ni ya ziada. Sio tu ukategemea umesimama pale pale tu kwenye mshahara, sasa ukishachukua ndio unachukua kalamu na karatasi sasa. Ukitoa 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 pale ukuta hata nauli hauna. Kwa hiyo mjitahidi sana katika kuangalia hilo. Tunaongelea hapa kuweka akiba. Huwezi kuweka akiba kama hujajitosheleza vitu vyote vya muhimu. Maana kuna mahitaji ambayo ni ya muhimu, lazima uyafanye. Sasa katika hayo ya muhimu hata hela yenyewe haikutosha, akiba utaiwekaje? Kwa hiyo lazima tujiongeze, tuwe na sehemu nyingine ambazo zinatuingizia vipato kidogo kidogo ambavyo vinatusaidia. Hata ukisimama kusema hii nayo ipate tafanya moja mbili, hii hapa ya huku nyumbani nitaweka akiba ili tuweze kwenda sawa na hali ya kiuchumi sasa hivi tuliyokuwa nayo. Kwa hiyo nawasihi sana, Mungu awabariki sana.
Mungu awatie nguvu, Roho Mtakatifu naye, Mungu Baba na Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu awe pamoja na nyinyi. Muweze kuimarika, muwe imara kama kina mama, muweze kuwasaidia waume zenu wenye waume. Ni jukumu letu, sio mume akipitia mapito fulani nasema ngoja niende nyumbani kwanza, ukikaa sawa nitarudi. Unaenda nyumbani ili weje? Ataka aje sawa bila mtu wa kumsaidia kuwa sawa. Unajua hata anapokuja nyumbani pale amefika kwa na shilingi 2000, lakini anakula ugali mzuri na dagaa ambao umeipika wewe, inamtia nguvu kuliko angeenda na ile shilingi 2000 mama tianga, bwana hii 2000 mchele upanda sasa vile atakupa makoko. Kumbe atakula chakula ambacho ni kizuri ambacho kitamtia nguvu na kumpa na kumzidishia tena power ya kuendelea kufanya kazi. Na wale ambao bado wenzetu hamjapata waume, Mungu awabariki sana. Mpate waume bora. Mungu awabariki, mpate waume bora kabisa, muweze kuwa wanawake wema na nyinyi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Napenda kuchukua nafasi hii kuwapongeza kwa siku yenu. Hii siku imekuja kwa sababu mlikuwa mna mateso na wanaume. Kwa wakaamua mtengeneze siku yenu kwa ajili ya kuondoa mateso hayo. Wanawake sasa hivi mmeajiriwa na kampuni ya Kajenjere na wengine wameajiriwa sehemu zingine. Lakini wanawake kipindi cha nyuma walikuwa hawaajiriwi. Hakuna mwanaume anayekubali mwanamke wake akaajiriwe. Lakini sasa hivi watu mnaajiriwa. Lakini kipindi cha nyuma huko wanawake walikuwa wanaangaliwa kama ni walezi wa familia. Wao wanatakiwa wazae wabaki nyumbani. Lakini sasa hivi wanawake wanajifungua lakini pia wanaendelea kufanya kazi. Mungu awabariki sana. Katika kampuni yetu kuna wanaume wachache sana. Kuna wanaume wachache. Katika sisi wanaume wachache tukasema tutafute chochote ambacho tutawapa dada zetu, mama zetu, wapenzi zetu pia. Tuwape hiyo bidhaa kama upendo kwenu. Tupo wachache jamani, tupo wachache sana. Yani tupo wachache sana. Kwa hiyo tumenunua kibidhaa kidogo.
Chukua, chukua, chukua.
Pierre, fungua hapa.
Fungua, fungua.
Tutawapa wote.
Amina.
Kimkiela kinye kidogo dogo sana kiela. Tukanua iko iko kidogo dogo, naomba mkipokee, maisha yaendelee. Asante sana.
Mama, mama. Mama huyo. Mama huyo, mama, mama huyo, mama, mama. Hamjamaliza? Fungueni tuone. Mama ni wewe. Wewe mwanamke ni mama. Mwanamke ni mlezi. Mwanamke ni mshauri. Mwanamke ni kumbato. Mtu akiwa na baridi utamtia moyo. Si ndio eh? Washafungua jamani. Utamu. Wewe.
3 milioni 4 na sisi tuna gari sasa. Umeshanielewa? Mbona maisha yanavyo? Kwa hiyo kikubwa ni kumtanguliza Mungu, afu msikate tamaa. Sebuni, lakini mtangulize Mungu. Ndio kubwa sana, msikate tamaa. Katika maisha usikate tamaa. Umeelewa? Afu amini katika Mungu sana. Hakuna dawa ya mtu mganga akakwambia akupata dawa ya kupata hela. Mimi nakwambia hakuna. Yaani atakudanganya tu. Kama yeye anatafuta kukupa hela ya kupata wewe dawa, yeye hana familia. Yeye hataki kuwapa watu usaidizi wao, familia yao. Akusaidie wewe ni nani? Si unaelewa? Yaani wewe akusaidie wewe na nini? Mimi nimefanya kazi na wengi hapa. Hivi katika bahati moja bahati mbaya hata wanaokuja, mmeshawahi kutaka kitu chochote ndani ya ofisi? Kwa sababu namtukuza Mungu tu. Na nyinyi mmekuwa mashuhuda, tutaka kufungua ofisi na kukaribisha maombi yenu yale ndio baraka inaweza kuwa. Unaelewa? Jamani, kwa kusema hivyo na niishie hapa, niombe mwende mkafanye kazi.
Tunajivunia uwepo wenu, tunajivunia kupata wazazi ninyi, tunajisikia raha, tunajisikia faraja.
Kwa nini? Kwamba tukiwaletea jambo letu hamjawahi kutupinga, tukiletea misiba yetu hamjawahi kutuacha tukalia peke yetu. Hiki tu kinatutia moyo tuone kwamba sisi kwenu pia sisi ni wa thamani. Asanteni sana sana sana. Nini tunawaombea kwa Mungu? Mungu awape tu maisha marefu. Mungu awape maisha marefu. Muendelee kubeba wengine zaidi yetu sisi tulioko hapa. Wafanyakazi wenzangu, Mungu awabariki. Asanteni sana kwa kujitoa kwenu. Asanteni sana kwa kukubali tukawaletea jambo lenu mkakubali. Kweli nyinyi ni nani? Ni wanawake, si ndio eh?